Mbele zako Bwana Yesu. Oh, wewe, wewe ni Mungu wetu. Oh, oh, Bwana wewe, wewe ni Mungu wetu. Oh, haleluya. Hakuna jambo lililo gumu kwako, wewe ni Mungu unayeweza. Hakuna jambo lililo gumu kwako, wewe ni Mungu unayeweza. Hakuna jambo lililo gumu kwako, wewe ni Mungu unayeweza. Hey. Hakuna jambo lililo gumu kwako, wewe ni Mungu unayeweza. Wewe, wewe, El Shaddai, e Bwana, Bwana, wewe, Bwana wewe ni Mungu wetu, e Bwana, Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Tunaungana na maserafi na makerubi kukuinua Bwana mtakatifu. Hey, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Ah, ah. Hallelujah Bwana, hallelujah.
hallelujah, hallelujah, Bwana.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah Bwana, hallelujah, hallelujah Bwana.
Katika ujumbe wangu wa leo ambao nimekaa kwa muda mchache na Roho wa Bwana, najisikia kukuambia kwamba aminini yote mmekwisha kufanya nini? Kuyapokea. Katika hili, kwa nini nimekuja kwako kukuambia kwamba aminini yote mmekwisha kuyapokea? Ni sawasawa na vile ambavyo Roho wa Bwana amekuwa anasema nasi kupitia baba yetu ambaye ni askofu wetu, mchungaji wetu, amekwambia katika maombi hakuna majibu matatu, liko jibu moja, kwamba yeye akisema ndio ni ndio. Haleluya. Kwa na mimi nikasema hebu leo tushirikishane katika haya, tuamini yote tumekwisha kuyapokea, hali kwamba tumekuja kumwomba Bwana, lakini jawabu letu tunaamini kwamba tumekwisha kuyapokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaja hapa kuomba kana kwamba Mungu hayupo, kana kwamba Mungu hajasikia. Tumekuja kuomba tukiamini tayari ambayo tumetaka kuyaomba Bwana amekwisha kuyasikia. Haleluya. Hatujaja hapa na roho ya mashaka. Hatujaja hapa tukiamini bado kuna kitu Mungu hajafanya. Kitendo cha kushika karatasi na kuandika yale mahitaji, tayari malaika alikwisha achukua pamoja na Roho wa Bwana akaweka tiki, na Mungu akathibitisha kwamba yote mmekwisha kuyapokea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatujaja hapa kana kwamba watu ambao tumekuja kuomba vitu ambavyo havipo. Tumekuja kuomba vitu ambavyo tayari Mungu amekwisha vithibitisha katika ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili. Hakuna ambalo hawezi kulijibu kwenye maisha yako. Haleluya. Mtu wa Mungu, naomba nisomee katika Marko 11. Marko 11. Haleluya. Wala sina muda mrefu wa kukaa hapa, nisome Marko 11 kuanzia mstari wa 20.
Na asubuhi walipokuwa wakipita,
Na asubuhi walipokuwa wakipita,
waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mti ulioulaani umenyauka.
Ndiyo, tazama mti ulio ulani umefanya nini?
Umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Ndiyo, endelea mtu wa Mungu.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Ng'oka. My Lord, my Jesus. Ndiyo. Oh. Yatakuwa yake. Ukiamini kwamba mlima huu ng'oka, tayari katika yale maombi yako Bwana amekwisha thibitisha, na huo mlima hautakuweko tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mtu unaelewa kwamba hakuna mlima tena kwenye maisha yako. Kuna mtu unaelewa kwamba yale ambayo umekuwa unayaomba Bwana amekwisha kuyajibu tena na tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu lazima waelewe huu ni mkesha wa vijana, sio mkesha wa wazee. Sasa kama mkesha wa wazee una mkesha wa vijana unakuwa kama mkesha wa wazee, bado hata malaika mbinguni wanashangaa. Amen. Nasema Bwana amekwisha yaondoa mambo yako yaliyokuwa ni magumu kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tena mlima umekwisha ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Mlima umekwisha ng'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Yaani ukiuambia ugonjwa huu ng'oka, usiweke mashaka tena. Haleluya. Ukiliambia tatizo ng'oka, usiweke mashaka tena, kwa maana ndani ya maombi yako liko jibu la ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachowafanya watu wengi wasipokee ni ile hali. Inafika muda anachokiomba yeye mwenyewe kwanza aamini. Lakini sisi tunaamini kwamba yote tumekwisha kufanya nini? Kuyapokea. Haleluya. Yaani katika maombi yako siku zote ukienda mbele za Bwana, omba ukijua umekwisha kufanya nini? Kuyapokea. Usiombe alafu ukabaki nyuma ukisubiri kuyapokea. Ukiwa unaomba, nenda mbele, piga hatua, amini kwamba umekwisha kufanya nini? Kuyapokea. Hapo ndipo utakapoanza kuona kwamba Mungu wa ndio yuko hai kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema sitaomba nikiamini nasubiri kupokea. Ninapoomba ninaamini nimekwisha kuyapokea kwa jina la Yesu Kristo. Unapoomba amini umekwisha kuyapokea kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema unapoomba amini Bwana amekwisha jibu kwa jina la Yesu. Unapoomba amini imekuwa by force by power. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ona Lautone anafurahia kwa sababu anaamini Bwana amekwisha kuyafanyaje? Amekwisha kuyapokea, mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa amekuja anaamini kuna jambo analo. Hilo ambalo unalo, amini kwamba umekwisha kufanya nini? Kulipokea. Haleluya.
Yaani tuko hapa mimi na wewe, hatuna haja ya kupepesa macho kuanza kuoja habari za vitu vilivyoshindikana. Sisi tuko hapa kwa habari ya kupewa vitu ambavyo tumepaswa kuvipokea kwa sababu tunamwamini ambaye niko yuko hai kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Akasema ukiamini ukamwambia mlima ung'oka, unang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uelewe kwamba mahali ulipo ukikiambia chochote ng'oka, amini kimekwisha ng'oka. Amen. Hauna sababu ya kusema oh, unajua nimeomba leo, ngoja mwaka huu nione. Hakuna cha mwaka huu. Umeomba leo, amini imekuwa sawasawa na neno lake, na kama Bwana isivyo. Haleluya. Ngoja nikuendee hapa. Akasema yatakuwa yake. Mstari wa 28 anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Aminini kwamba mnafanya nini? Nayo yatakuwa yenu. My Lord, my Jesus. Nayo yatakuwa yenu. Hebu sema nayo yatakuwa yangu. Nayo yatakuwa yangu. Uchumi utakuwa wangu. Afya itakuwa yangu. Amani itakuwa yangu. Kuanzia leo napokea upya. Napokea mwanzo mpya tena kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana majeshi, ninaamini kuanzia sasa yale ninayoyaomba siku ya leo yatakuwa yangu, yatakuwa yangu, yatakuwa yangu kwenye familia yangu, yatakuwa yangu pale kazini kwangu, yatakuwa yangu pale mtaani kwangu, yatakuwa yangu. Yote niyaombayo yatakuwa yangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yote yatakuwa yako. Amen. Sisi hatuombage alafu tunaanza kujiuliza hivi vile viatu nimeweka wapi? Si tukiomba tunaamini nimekwisha vaa viatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba kazi, amini umekwisha pata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ukiomba kazi, amini umepata kazi kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unachokiomba, amini umekwisha kufanya nini? Kukipokea. Sio unaomba halafu unaenda kwa mpendwa mwenzako unaanza kumwambia unajua mimi nimemwomba Bwana, ngoja nisubiri, Mungu hawai wala hachelewi. Hiyo sio imani yetu. Imani yetu tumekwisha omba, tunaamini tumekwisha pokea by force by power. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yes, akasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo, mkisali na kuamini, aminini kwamba yamekwisha kuwa yenu. Oh, naomba ada ya mtoto wangu. Ukitoka hapo unaanza kujiuliza hii ada nitaitoa wapi? Oh, unapoteza wewe, unafuta, unajua. Yaani wewe ukishaomba swala la kusoma mtoto wako, hapo hapo amini mlango umekwisha tokea, atasoma mpaka chuo kikuu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tayari yupo kwenye kujibu wakati uliouomba papo kwa papo. Haleluya. Amen. Oh, nimeomba si nitaolewa lini? Ah, we tulia. Amekwisha finyangwa huyo Bwana. Haleluya. Huwezi kujua ukikaa kwenye daladala kuna chuma chako pale kimetulia. Salimia watu. Mwambie jirani yako salimia watu wewe. Haleluya. Inawezekana unapishana na HB wako kwenye daladala, we nunia nunia watu. Haleluya. Hey, unajua salimia watu bwana.
Habari yako? Salama. Yule anayejibu hujui Bwana atamfinyanga vipi Bwana. Haleluya. Amen. Si unaelewa anachosema? Usinunie watu. Haleluya. Ay, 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 somebody shout say amen. Bwana asifiwe. Mimi nimesema salimia. Haleluya. Huyo Bwana ni mwema sana eh? Amen. Haleluya, inanifurahisha sana. Unasalimia watu. Sasa ukikutwa kila saa umenuna, alafu kwenye maombi unaomba mpaka unatoa makamasi, sio shauri yako. Amen. Mimi sinawaambia usimkesa wa vijana, nawaambia ukweli. Haleluya. Tatizo la walokole wengi wanayoyaomba, yani wako serious mbele za Mungu. Sasa baada ya kutengeneza mazingira, akitoka hapo nakwambia barabarani kanunia watu namna hii. Dada habari, nakwambia kanuna, shindwa shetani. Wewe umeomba nini? Na unachokutana nacho ni nini? Habari yako salama kama Bwana ishivyo. Ndio. Unapita huku unaelekea huku. Bwana mimi naelekea huku. Bwana akubariki akutangulie. Huwezi kujua neno lako litaanza kusaundi kwa namna gani ndani ya ufahamu wa yule mtu. Haleluya. Kuna mambo hayahitaji utumie nguvu sana. Kuna mambo yanahitaji utayari wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukija hapa omba. Ni kweli. Unajua watu wanaomba, Baba nataka yule, Baba Baba Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la... Ni kweli unavunja, unaharibu, unavunja, unaharibu. Alafu ukikutana na mtu unamvunja tena. Amen. Nasema haitakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Afinyangwe alete kwako aliyekusudiwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti hai. Tunataka ulioyaomba uyapokee leo kwa damu ya Yesu. Amen. Hallelujah. Mimi kwani mwanangu ilikuwaje? Mimi mzee wa salamu tu. Bwana asifiwe. Amina. Nimemaliza. Kuna vitu unajua uongee sana. Ukishajijua wewe ni mwenye mamlaka, yote unaongea umekwisha kuyapokea. Waulize wataalamu kina Sifaeli. Haleluya. Yeye anajua hapa naomba uchumi, sio sana. Anakuwa anajua uchumi nimekwisha kufanya nini? Kupokea. Simple. Haleluya. Katika namna ya kawaida unajua inaweza ikakuchanganya. Yeye unaweza kukutana na mtu anaomba kweli, alafu analoliomba kwenye ufahamu wako unaangalia unasema angelijua amekwisha kulipokea, asingejuta majuto, asingeomba maombi ya kujuta, angeomba maombi ya kushukuru. Haleluya. Na ndio maana wakati Yesu amefika kwenye kaburi la Lazaro, cha kwanza alifanya nini? Alishukuru. Akasema, Baba yangu wa mbinguni nafanya nini? Kwa mtu hajafufuka, ila yeye akafanya nini kwanza? Akashukuru. My Lord, my Jesus. Ukikutana na jambo anza kushukuru kwanza Mungu. Haleluya. Ukikutana na jambo lolote shukuru Mungu kwanza. Liwe limetokea lijatokea, wewe shukuru Bwana. Amen. Usiwe na maombi yale ambayo inafika mahali yani mpaka Mungu anaamua sasa, hebu ngoja kwanza nigeuze kidogo kisogo, alafu nitakusikiliza baadaye. Haleluya. Kuna mambo wala uhitaji kukemea sana. Kuna mambo unahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu umekwisha kufanya nini? Kuyapokea majibu yake. Haleluya. Nasema umekwisha kuyapokea katika jina la Yesu Kristo. Nasema umekwisha kuyapokea katika jina la Yesu Kristo. Yote uyaombayo umekwisha kuyapokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yote uliyokuwa unahitaji umekwisha kuyapokea kwa jina la Yesu. Tukiomba juu ya habari ya mji wa Tanga, tunamwamini Bwana amekwisha kuokoa watu wake kwa jina la Yesu Kristo. Tukiomba kwa habari ya ibada ziwe na ujazo wa Roho Mtakatifu, tunamwamini Bwana amekwisha mjaza Roho wake, yuko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sio kwamba tunamwomba leo Roho wa Bwana atawale. No, Roho wa Bwana yuko mahali hapa muda wote. Zaidi ya hapo ni tunamwambia Roho Mtakatifu ji-update kwa namna nyingine. Yaani Roho Mtakatifu afanye nini? Aji-update. Yaani kama ni application, alete application mpya tumuone vile kwa namna nyingine tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako iye. Mwambie imeenda hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu hawajaelewa. Ngoja wakati unaokuja wataelewa zaidi ya leo ambavyo wanakuangalia wewe. Kwa hiyo akawaambia aminini yote mmekwisha kufanya nini? Kuyapokea. Na wala mimi sina muda mrefu hapa kwa sababu ninaamini kuna maombi ambayo yanatakiwa yaendelee kuombwa. Amen. Kwa hiyo nitatumia hizi dakika chache lakini kukuelekeza mambo ya msingi. Amen. Na katika huo mstari akasema yatakuwa yenu, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, sameheni ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa kumbe kinachotufanya sisi tuyapokee yawe yetu, ondoa mlango wa kuto kusamehe. My brother, katika vitu ambavyo nataka nikupe password kubwa kwenye hii maisha ni wewe kuwa na moyo wa kufanya nini? Kusamehe. Yaani password yako ukiwa na moyo wa kusamehe, utavuka, utakwenda mbali sana. Haijalishi amekukaba kwenye koo kwa kiasi gani, wewe kuwa na moyo mkuu, beba moyo wa kufanya nini? Wa kusamehe. Unaposamehe mtu yoyote, sikiliza, kuna watu leo wanatembea wameshikilia wazazi wao kwenye mioyo yao, akisema kwamba mama amenikosea au baba amenikosea. Ni kijana anatembea amefungwa na moyo wa kuto kufanya nini? Kusamehe. Inawezekana wewe na mwenzako kwa namna moja ama nyingine mmekosana, lakini hautaki kuonesha kama amefanya nini, amekukosea. Ulishawahi kukutana na aina ya maisha hayo? Yaani mtu umemkosea, lakini yule mtu haoneshi kama amekukosea. Yaani anakuja kwako halafu anakuta wewe moyo lako ni moyo fulani ambalo yani alitishiki na hayo yanayoingia. Zaidi akiingia unakutana na limoyo ambalo linavifanya vikubwa kuwa vidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maisha ya mtu mwenye imani na mwenye moyo wa kuachilia. Mimi my brother, mpaka uje kuona tumechukiana mimi na wewe, umefanya kazi kubwa sana. Yaani umefanya kazi kubwa sana. Mimi naweza nikaona kabisa hicho unachokifanya mimi na wewe hakiendani, lakini upendo nitakao kuonesha mimi kwako utakufanya ujue kwamba ulichokifanya sio sahihi. Hiyo ni lugha ya msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo pia ni neema ya Mungu, kwa sababu kwa kipindi hicho miaka ya nyuma hatukuwa hivyo. Si unanielewa? Brother, mtu ambaye alikuwa anakaa mtaani, wewe unajua mtoto wa mtaani ni mtu wa aina gani? Si unaelewa? Yaani fujo zote anazijua. Mtu wa tit for tat, yani mmekoseana hapo hapo mnapeana. Si unaelewa? Lakini Mungu akishaingilia kati maisha yako, anakufinyanga kwa upya tena. Unaanza kuyapokea na kisha unasamehe wengine kama Baba alivyokusamehe wewe. Nenda leo kasamehe ndugu zako na marafiki zako, ili Bwana akupe hayo unayohitaji kwenye maisha yako. Sai mwambie mtu nimekusamehe na nimekuachilia, sitakumbuka, nimesahau yote. Haleluya. Usitembee na mtu ndani ya moyo wako.
Na hii ni sehemu ngumu sana kwa watu. Hii ni sehemu ngumu sana watu kuachilia. Ni sehemu ngumu sana watu kuwa na mioyo ya kuachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake. Nataka nimjue Yesu. Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake. O zaidi, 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 zaidi nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake. O zaidi, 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 zaidi nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake. Hebu sema, nataka nimjue Yesu siku ya leo tena kwa mara nyingine, katika jina la Yesu Kristo mwana wa hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kwenye maisha yako. Tamani kumjua Mungu zaidi na zaidi. Utamwona Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tuna muda mchache, tunalisaka mara moja la kuomba, kwa sababu nina ratiba ya watu kwamba wanaendelea na mazoezi baadaye. Ndio. Yes. Kwa hiyo tutakuwa na muda mchache wa kumwomba Mungu, lakini sio kwa uchache huo kama unavyofikiri. Ni maombi ambayo tutakwenda kwa Mungu deep, yani ndani ndani sana, kwa sababu tunaamini tumekwisha kufanya nini? Kuyapokea. Kwa hiyo tutaomba tukimwamini Mungu kwamba tumekwisha kuyapokea, wala tuna sababu ya kutilia mashaka tunayoyaomba. Tunaamini Jumapili haitakuwa Jumapili ya kawaida kwa jina la Yesu. Tunaamini ibada ya kusifu na kuabudu haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Nasema haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yaani Jumapili kuanzia ibada ya kwanza mpaka ibada ya pili na ya tatu, tutamwona Mungu wa miujiza mahali hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakuwa ya kawaida kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamini watu walioalikwa wakija hapa watasema yule Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego yuko mahali hapa. Haleluya. Watu wakija watakutana na Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Ayayaya, mahali hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Wao wanatuatamia. Unajua nini maana ya kutuacha sisi tuko hapa? Wao wanatuatamia, manake yale mabawa tulio nayo turuke kama tai. Amen. Haleluya. Wao wanataka turuke kama tai. Kwa tukikaa kama vijana, yeye tusikae kana kwamba ni vile kama watu fulani hani hatuelewi kilichotufanya tukusanyike mbele za Bwana. Inanipaga shida kukutana na watu ambao unaongea kitu cha maisha yake, alafu unakuta kama yeye anakuangalia kuelewi kama kuelewi. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Amen. Kama Bwana ishivyo ayaguse maisha yako, na iwe hivyo kwako. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Uyapokee yote sasa. Kwa tutakuwa na maombi machache. Na ninaomba saa hii kwa muda mchache tutakuwa na maombi machache. Nimewaambia kwa sababu watu wana maombi, wana mazoezi ya kusifu na kuabudu. Tutawaachia nafasi hiyo waweze kumsifu Mungu. Lazima tuheshimu hii ratiba. Vijana ni taifa kubwa sana. Mimi naheshimu sana vijana, na mahali popote ambapo nimekuwa ninasukuma sana maono ya vijana, waone zaidi, waone mbali. Haleluya. Yaani tuone zaidi ya mtu mwingine anavyoona. Amen. Yaani mtu anasema hapa tutapitaje, vijana wanaona tunapita. Sio wewe tena unaota ndoto. Kuna ambao waliambiwa wataota nini? Wewe utaona nini? Sasa lazima ujitofautishe. Ukiwa kwenye kundi la watu wanaoota ndoto, halo, amen, si unanielewa? Ila ukiwa kwenye kundi la watu wanaoona maono, manake huu ndo muda wako wa kuona nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na maombi machache, lakini maombi ambayo tutayaomba kwa nguvu kubwa sana. Amen. Na haya maombi wewe utakuwa unajua nini unachotakiwa kukiombea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka tuabudu wimbo mmoja alafu tuendelee na maombi sasa. Amani amani uje utuongoze nyimbo ya kuabudu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudu. Bwana ni wewe Yesu wa kuabudu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu kuabudiwa. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.